Nini maana ya Lailatul Qadri?
Usiku wa heshima.
Nani hapaswi kufunga saumu ya Ramadhani?
Wasafiri, wagonjwa, wazee dhaifu na watoto na kadhalika.
Je, mwanamke mjamzito au anayenyonyesha anatakiwa afunge saumu?
Hapana, anahesabika kama mgonjwa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tunafanya kambi ya malezi hapa Mwabuma. Mbele yangu ni kijana ambaye amejiandaa kwa maswali ya dini, namuomba ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Masruri Masanja, natokea tawi la Ntobo.
Mambo gani Quran tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwabudu Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tutaulizwa kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam.
Kalimlahi,
Kalimullah maana yake nini?
anayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hazrat Ibrahim.
Kalilullahi,
Nini maana ya Khalilullah?
rafiki wa Allah.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Hazrati Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Nini maana ya Habibullah?
kipenzi cha Allah.
Kwa nini Quran tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na tarehe za hija, ibada ile inaitwa nini?
Umla.
Umra.
Umla.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Toba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Hazrati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi salam.
Hazrat Shuaib alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Madiani.
Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Adi?
Nabii Hudi alayhi salam.
Ushindi wa vita vya Khaibari ulipatikana kwa sababu ya nani?
Hazrati Ali radhiallahu anhu.
Hazrat Fatuma alikuwa nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf.
Hazrati Yakubu.
Taja jina la babu yake Hazrat Yusuf.
Hazrati Ishaqa.
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hazrati Yusufu alayhi salam.
Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Mmoja.
Taja jina la ndugu yake ya Hazrat Yusufu upande wa baba na mama mmoja.
Binyamini.
Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madiani.
Taja jina la ndugu ya Hazrat Musa alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hazrati Haruni alayhi salam.
Taja jina la nabii ambaye mke wake na mwanaye hawakumwamini.
Nabii Nuhu alayhi salam.
Allah mtukufu alimagiza nini Nabii Nuhu alayhi salam atengeneze?
Safina, meli kubwa.
Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Qur'ani?
Sahihi Bukhari.
Dhambi gani ilimpeleka mpaka shaitani ameitwa shaitani?
Kiburi, majivuno.
Dhambi gani imempeleka mpaka shaitani anaitwa shaitani?
Majivuno.
Watu wanatumia hela kwa ubadhirifu na hovyo, Mungu anawaitaje?
Ndugu wa Shetani.
Ahlul Bait ni nani?
Ni watu walioishi nyumbani kwa Mtume, wake zake.
Saifullah ni lakabu ya nani?
Khalid bin Walid.
Saifullah maana yake nini?
Upanga wa Allah.
Ushindi wa Makka ulitokea mwaka gani?
20 Ramadhani 8 Hijiria.
Mwaka gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hija?
Mwaka wa 10 Hijiria.
Ruhul Amin ni lakabu ya nani?
Malaika Jibril.
Ruhul Amin maana yake nini?
Msiri wa habari zote za kiroho.
Taja jina la sahaba wa kwanza aliyezikwa katika Jannatul Baqi.
Hazrat Usman bin Madhun radhiallahu anhu.
Itikaf ni nini? Kukaa.
Ni kukaa msikitini kwa siku kadhaa kwa ajili ya ibada.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa kwenye itikaf siku ngapi?
Siku 10 za mwisho ya Ramadhani.
Nini maana ya Lailatul Qadri?
Usiku wa heshima.
Nani hapaswi kufunga saumu ya Ramadhani?
Wasafiri, wagonjwa, wazee dhaifu na watoto na kadhalika.
Je, mwanamke mjamzito au anayenyonyesha anatakiwa afunge saumu?
Hapana, anahesabika kama mgonjwa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuturu kwa chakula gani?
Tende.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapiga mswaki mara ngapi kwa siku?
Mara 5.
Lailatul Qadri inapatikana katika siku gani?
Siku moja ya witiri kati ya siku 10 za mwisho wa Ramadhani.
Nani alisema Lailatul Qadri ina heshima zaidi kuliko miezi 1000?
Allah mtukufu.
Quran tukufu ilianza kuteremka siku gani?
Usiku wa Lailatul Qadr.
Siku gani Waislamu wanasherekea Idul Adhiya?
10 Dhul Hijja.
Waislamu wanachinja wanyama kufuata sunna ya nani?
Hazrati Ibrahim na Hazrati Ismail alayhi salam.
Nani anapaswa kuigwa kwa kila jambo?
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mtume gani hakuwa na baba mzazi?
Nabii Isa Yesu Kristo.
Nini maana ya neno Israel?
Mpiganaji wa Allah.
Nani anaitwa Israel?
Hazrati Yakubu.
Nabii gani alihukumiwa na kupelekwa mahabusu kwa miaka kadhaa?
Nabii Yusufu alayhi salam.
Siku gani inaitwa siku ya Arafa?
9 Dhul Hijja.
Mtume gani aliambiwa na Allah kumchinja mwanaye kwa ajili ya Allah?
Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Nabii Ibrahim alayhi salam alipomlaza mwanaye kumchinja, Allah mtukufu alimwambiaje?
Kwa kuwa umetii ahadi yako, usimchinje mwanao, chinja hii kondoo badala ya mwanao.
Muislamu anatakiwa atoe nini kabla ya sala ya Idi?
Mchango wa fitri.
Fitri inatolewa kiasi gani?
Kiasi cha nafaka kitoshe mlo mmoja au gharama yako.
Ni yupi mtume wa kwanza katika Islam?
Hazrati Adamu alayhi salam.
Kufanya hija ni farazi mara ngapi kwa kila mwenye masaa?
Mara moja tu.
Nani alikimbia mara ya kwanza kati ya mlima wa Safa na Marwa kufuata maji?
Bi Hajra, mama yake Ismail.
Siku 10 za mwanzo za Zilhijja ni muhimu kwa ajili ya nini?
Ni siku zilizobarikiwa kwa ajili ya ibada.
Watu wa Nabii Musa alayhi salam wanaitwa kwa jina gani?
Wana wa Israeli au Banu Israeli.
Katika Miraj Mtume sallallahu alayhi wasallam aliswalisha sala mitume wote katika msikiti upi?
Masjidi Aqsa.
Jina la upanga wa Sayyidina Ali lilikuwa nini?
Zulfikar.
Hazrat Yusuf alayhi salam alikuwa ana daraja gani katika ufalme wa Misri?
Alikuwa waziri wa hazina.
Taja jina la mama mzazi wa Nabii Isa alayhi salam.
Hazrati Mariamu binti Imran.
Jina la Nabii Isa imetajwa mara ngapi katika Qur'ani?
Mara 25.
Ni wapi Hazrat Musa alayhi salam alipewa utume na Mwenyezi Mungu?
Mlima Turi.
Hazrat Musa alayhi salam alizaliwa katika nchi gani?
Misri.
Nani aliyemlea Nabii Musa mpaka akakulia kwake?
Mke wa mfalme wa Misri aitwaye Asia,
Kwa nini mke wa mfalme wa Misri alimlea Musa alayhi salam?
kwa sababu alimchukua katika sanduku katika mto wa Naili, naye hakuwa na kizazi.
Nani aliajiriwa na mke wa mfalme kumnyonyesha Nabii Musa?
Mama yake mzazi,
Kwa nini alitafutwa mama mzazi kumnyonyesha Nabii Musa alayhi salam?
kwa sababu hakubali nyonyo la mama mwingine yoyote.
Nani alimwambia mke wa mfalme kuhusu mama yake Musa?
Dada yake Musa.
Taja majina ya manabii ambao walikuwa ndugu.
Moja, Hazrati Musa na Hazrati Haruni alayhi salam. Mbili, Hazrati Isiaka na Hazrati Ismaili.
Nabii Ibrahim alipokuwa anajenga Kaabatullah, nani alikuwa anamsaidia katika ujenzi?
Mwanaye Ismaili alayhi salam.
Nabii Ibrahim alayhi salam alipofika kozi ya juu, Ismail alikuwa anatumia nini kumpa matofali?
Ismaili alikuwa anapanda jiwe liitwalo Hijri Aswadi kwa ajili ya kumpatia matofali,
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbusu jiwe la Hijri Aswadi?
kwa sababu lilitumika katika ujenzi wa Kaabatullah,
Wanaohiji kwa nini wanabusu jiwe la Hijri Aswadi?
kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibusu.
Mtume yupi alitumwa kwa wana wa Israeli baada ya Musa?
Nabii Isa alayhi salam.
Nabii Isa alitumwa miaka mingapi baada ya Nabii Musa?
Takribani 1400.
Masahaba wangapi walibashiriwa pepo wakiwa hai?
Masahaba 10.
Pepo iko katika miguu ya mama, maana yake nini?
Pepo inapatikana kwa kumtii mama na kumhudumia.
Pepo ni nini?
Zawadi baada ya kifo anayopewa mtu baada ya kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Pepo inaitwaje katika Kiarabu?
Jannat.
Tunapochinja mnyama au ndege tunatakiwa kusoma nini wakati wa kuchinja?
Bismillahi Allahu Akbar.
Nini maana ya bismillah Allahu akbar?
Kwa jina la Allah aliye mkubwa kuliko wote,
Dajjal maana yake nini?
mdanganyifu mkubwa.
Katika sehemu gani Muislamu anaweza kusali kuelekea kokote?
Kaabatullah.
Kibla ya kwanza ya Waislamu ilikuwa nini?
Baitul Muqaddas.
Miaka mingapi Waislamu waliendelea kusali kuelekea Baitul Muqaddas?
Miaka 14 na miezi 7.
Sura ipi ya Qur'ani iko kwenye juzu tatu?
Sura Al-Baqara.
Juzu ipi ya Qur'an tukufu iko katikati ya Surat Al-Baqara?
Juzu ya pili.
Nani hajazaliwa na hatokufa?
Allah mtukufu.
Nani watakuwa viongozi wa vijana wote siku ya Kiyama?
Hazrati Huseni alayhi salam na Hazrati Hassan alayhi salam.
Nani atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hazrati Bi Fatima radhiallahu anha.
Taja jina la mtume ambaye babu na baba yake na mwanaye walikuwa mitume.
Hazrati Yakobo.
Ni sunna ipi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imesifika sana katika Qur'an tukufu?
Tahajjudi.
Mwenyezi Mungu hawapendi kabisa watu wa namna gani?
Watu wanaoabudu vitu vingine badala ya Allah.
Siku 10 za mwanzo wa Ramadhani zinaitwa kwa jina gani?
Siku za rehema.
Siku 10 za kati ya Ramadhani zinaitwa kwa jina gani?
Siku za msamaha.
Siku 10 za mwisho wa Ramadhani zinaitwa kwa jina gani?
Siku za uokozi wa moto.
Ijumaa ya mwisho wa Ramadhani huitwa kwa jina gani?
Jumaa tuli wida awida.
Au maana yake
Ijumaa ya mwisho.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.